Mama wote, wapendwa taifa la Mungu, tunapohitimisha mwezi huu wa Rozari kwa adhimisho hili la misa takatifu kwa heshima ya Mama Bikira Maria, basi tuzungumze machache juu ya Rozari na maisha yetu. Rozari ambayo inatoka kwenye neno rosarium, maana yake ni bustani nzuri ya mawaridi, rose, waridi, maua ambayo watu wengi wanayapenda, maua ambayo yanatoa harufu nzuri, yanavutia wengi. Kwa hiyo ni bustani yenye maua mazuri yenye kupendeza, yanavutia wengi, yanatoa harufu nzuri kwa wote wanaopita karibu na bustani hiyo, na hata wale wanaohudumia katika bustani hiyo wanaburudika kwa uzuri wa maua ya waridi, wanaburudika kwa harufu nzuri inayotoka katika maua. Mimi na wewe tunaburudika kupitia Rozari Takatifu. Rozari Takatifu inawavuta wengi. Rozari Takatifu inatoa harufu nzuri katika maisha. Rozari Takatifu inatoa matunda mazuri. Rozari Takatifu ni bustani njema ambayo mimi naipenda na hata wewe unaipenda. Ndio maana muda huu umefika mahali hapa kuendelea kutoa sifa, utukufu na heshima katika bustani hiyo ya Rozari Takatifu. Kwa muda wa mwezi mzima, kila mmoja ametembea katika bustani hiyo, na kila mmoja ni shahidi, amepata nini, amechuma ua gani, amepata harufu gani katika bustani hiyo. Wakati tumeanza siku ya kwanza, kila mmoja aliweka nia yake. Unataka Mama Maria akufanyie nini? Unataka Mama Maria akuombee nini? Leo tunamwambia mama, asante kwa zawadi nzuri ambayo umetupatia, zawadi ya Rozari. Lakini leo sio mwisho wa kusali Rozari. Mama Kanisa ametuwekea kila mwezi na tukio lake. Tunapohitimisha mwezi huu, hatufungi milango ya kuingia katika bustani hiyo. Hatuzuii vidole vyetu kuendelea kutumia rozari. Hatuzuii mifuko yetu kuendelea kubeba rozari, na wala hatuzuii vinywa vyetu kuendelea kutamka na kurudia sala ya Rozari Takatifu. Wapendwa taifa la Mungu, Rozari inachukua nafasi ya Yesu? Je, rozari ina heshima kuliko Mungu? Rozari ni ya muhimu kuliko Mungu? Rozari ni ya muhimu kuliko Kristo? Ni maswali ambayo wengi wanatuuliza, na kumekuwa na mkanganyiko mkubwa juu ya fundisho la Rozari Takatifu. Rozari haichukui nafasi ya Mungu. Rozari haichukui nafasi ya Kristo. Ndio maana tunapoanza adhimisho la misa takatifu, hata kama ulikuwa unasali rozari, vyote tunaacha, tunabaki na adhimisho la misa takatifu. Rozari haichukui nafasi ya Kristo, haichukui nafasi ya Mungu. Rozari ni nini? Rozari ni tafakari. Rozari ni tafakuri ya matendo makuu ya ukombozi wa mwanadamu ambaye yametendwa na Mwenyezi Mungu. Ni tafakari ya matendo makuu ya ukombozi wetu sisi wanadamu, ambayo matendo hayo yametendwa na Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndiyo rozari, na hiyo ndiyo tafakari ya rozari. Na hata ukiangalia katika matendo yote, mafungu yote ya rozari, unaona kabisa ni Mungu mwenyewe anatenda matendo yake kwetu sisi wanadamu. Na hivi tunapotafakari rozari takatifu, tunatafakari ukuu wa Mwenyezi Mungu, tunatafakari nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tunaposema Bikira Maria anapashwa habari na malaika Gabrieli, hatumwangalii Bikira Maria, hatumwangalii malaika Gabrieli, tunaangalia tukio linalofanyika. Huyu Mungu anakuja duniani. Mungu anaacha umungu wake, anakuja kuchukua ubinadamu wetu. Mungu anazaliwa. Na Bikira Maria anapofungasha miguu yake na kwenda nchi ya milimani, katika milima ya Yuda, kwenda kwa binamu yake Elizabeti, Hatumwangalii Elizabeti, hatumwangalii Bikira Maria, tunamwangalia huyu Mungu ambaye amekuja kwetu, amechukua ubinadamu wetu na sasa anatangazwa. Huyu Mungu anabebwa, anapelekwa sehemu nyingine. Yule aliyekuwa na Mungu ndani yake daima hamfichi Mungu. Yule ambaye matendo ya Mungu yanatendeka ndani yake hafichi hata mara moja, daima anayadhihirisha kwa maneno yake, kwa matendo yake. Ni mara ngapi nimembeba Mungu na kumpeleka kwa jirani? Ni mara ngapi nimembeba Kristo na kumpeleka kwa jirani? Ni matendo makuu yanayotendeka dhidi ya ukombozi wa mwanadamu. Mtoto Yesu anazaliwa. Hatumwangalii Bikira Maria. Sasa yule ambaye ameacha Mungu wake amekuja, anakaa nasi, anakaa kati yetu. Imanueli yuko pamoja nasi, anatembea nasi katika mambo yote isipokuwa dhambi. Bikira Maria ni mwombezi wetu. Bikira Maria ni mtetezi wetu. Somo la kwanza tumesikia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mara baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kupaa, wale wanafunzi 11 wamebaki wakiwa na hofu ya Wayahudi, wanaingia katika chumba cha juu ghorofani. Wakiwa pale wanadumu katika roho moja na moyo moja wakisali. Wakiwa wanasali mitume 11, Mama Maria yuko pamoja nao, anasali pamoja na mitume. Mama Maria daima anasali pamoja nami, anasali pamoja nawe. Safari yetu ya mwezi mzima ilikuwa ni sala pamoja na Mama Bikira Maria, maombi yangu pamoja na Mama Bikira Maria. Mama Maria anasaidia kusindikiza maombi yangu kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Lolote atakalowaambia fanyeni, lolote atakalowaambia tendeni. Ni katika Injili ambayo tumesikia, Injili ya Yohane. Mama Maria anaalikwa katika harusi ya Kana, ambapo hapo ishara ya kwanza inatendeka. Yohane hatumii muujiza, anatumia neno ishara. Ishara ya kwanza au muujiza wa kwanza unatendeka katika harusi ya Kana. Mama Maria anapokuwepo pale, anaona hitaji, anaona mahitaji, anaona kiu ya watu wake. Hakuna mtu alienda kumwambia mama hatuna divai, bali Mama Maria anaona, kwa kuwa yeye ni mama, kwa kuwa yeye anashughulika nasi. Mama Maria anamfata Bwana wetu Yesu Kristo na kumwambia, hawana divai, nimeona wanahangaika, wasaidie basi wapate divai. Na Kristo anamwambia mama, una nini nami? Muda wangu bado, niache kwanza, muda utafika wa kudhihirisha tukio hilo. Mama Maria anaweka yote moyoni, hamlaumu mtoto wake, hamgombezi mtoto wake, hamnunii mtoto wake, hamkasiriki mtoto wake. Anarudi nyuma na kuambia wanafunzi, lolote atakalowaambia fanyeni. Ndugu zangu wapendwa, kusali rozari takatifu sio dhambi. Kusali rozari takatifu sio ushetani kama wengine wanavyotuambia. Kusali rozari takatifu ni kushirikiana na Mama Bikira Maria. Lolote atakalotuambia tutende. Tunamhitaji Mama Maria katika safari yetu hapa duniani. Tunamhitaji Mama Maria atembee nasi. Mama Maria aendelee kututetea. Mama Maria aendelee kutuombea. Kwa kuwa sisi sio wakamilifu namna hiyo, tunahitaji neema na baraka. Yeye ambaye amejaa neema atusaidie sisi pia kusafiri salama. Kesho tunaenda kusherehekea sherehe ya watakatifu wote. Hawa watakatifu wote ni kina nani? Ni wale ambao wameishi kama mimi na wewe, lakini sasa wanasherekewa kama ni ushindi, kanisa shindi. Hawakuweza peke yao. Tunaamini bila shaka ni kwa msaada wa mama, na pia sisi tuombe kwa msaada wa Mama Bikira Maria na kwa msaada wa rozari takatifu tunayesali kila wakati, tustahilishwe kuingia katika kanisa shindi, tustahilishwe kuvaa lile vazi la utakatifu, tustahilishwe siku moja tuwe watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Mama Maria aendelee kuwa nasi, Mama Maria aendelee kuwa katika familia zenu daima. Tusimwache Mama Maria daima, usimwache Mama Maria.
Na hiyo ndiyo silaha yako. Silaha yako kubwa ni rozari. Usiache rozari yako, usiache kusali rozari yako. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema katika maisha yake anapoishi na wenzake, kadiri anapozidi kuendelea kusali rozari, wenzake wanakasirika sana, wanachukia sana. Nikamwambia, mwanangu, pale ambapo unaona wenzako wanachukia kwa kuwa unasali rozari, hapo zidisha mara nyingi zaidi kusali rozari, kwa kuwa hapo ndipo ushindi wako ulipo. Ndugu zangu wapendwa, tusiache kusali rozari. Rozari iwe silaha yetu, Mama Maria awe ngao yetu, awe mtetezi wetu katika safari yetu hapa duniani. Mama Maria, mama wa wote.